Naitwa Dr. Best Magoma, ni mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, pia ni mwenyekiti wa waganga wakuu wa mikoa Tanzania Bara. Mojawapo ya eneo ambalo lina maboresho makubwa ni swala zima la usafirishaji wa dharura wa kina mama wajawazito, watoto wachanga pamoja na wagonjwa wengine wa dharura, mfumo ambao umeasisiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo ambao kwa kweli umekuwa ni ukombozi, kwa sababu katika siku za nyuma masuala ya rufaa ya wagonjwa wa dharura yalikuwa hayana mfumo ambao uliokuwa toshelevu, kwa sababu tulikuwa tunatumia utaratibu wa kawaida wa rufaa ambao hasa ulikuwa unatoka katika ngazi ya vituo, kituo kimoja kwenda kituo kingine. Lakini kupitia mfumo wa M-Mama ambao ulianza hatua ya kwanza kwa kuwezesha rufaa ya mgonjwa kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kingine, lakini baadaye kwa kuna maboresho ambayo yamefanyika, ambapo kwa sasa mgonjwa anaweza akapata huduma toka katika ngazi ya rufaa toka ngazi ya jamii, kwamba panapotokea dharura ambayo inahitaji msaada, kuna namba maalum ambayo ipo ambayo mwananchi anaweza kuipiga na hiyo namba ikapokelewa na mtoa huduma katika kituo tunaita call center, ambaye kwa kumuuliza maswali kadhaa ataweza kuelewa ukubwa wa tatizo lake na kwa vile na vile atajua yuko wapi. Sasa yeye anafanya utaratibu wa kuweza kumlinki na kituo kilicho jirani au na ambulance iliyoko jirani.
Naitwa Dr. Yudas Ndungile, ni mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Katika kuimarisha huduma ya mama na mtoto, tunaona ni kwa namna gani mfumo wa M-Mama ulivyoweza kurahisisha upatikanaji wa usafiri hasa kunapokuwa na dharura ya kina mama wajawazito kuhitaji huduma pamoja na watoto wachanga wenye magonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura. Inasaidia sana kwa sababu wakati tunakuwa na changamoto labda ya ambulance za serikali, labda imepeleka mgonjwa kwenye kituo kingine, imepeleka kwenye hospitali ya rufaa. Kwa hiyo mbadala unakuwa sasa haya magari ya watu binafsi ambayo yako kwenye jamii ya karibu pale kwenye zahanati au kwenye kituo cha afya ambao tunaita community taxi. Kwa hiyo kupitia huu mfumo wa M-Mama ambao umetumia teknolojia ya kurahisisha mawasiliano, inasaidia kwa kiasi kikubwa sana hawa kina mama kuweza kusafirishwa na kuwaishwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Na hata unapokuwa na dharura kwenye kituo kimoja, ni rahisi kumtoa kwenye kituo kingine kumpeleka kwenye kituo cha juu zaidi ambacho atapata matibabu ya. Na wananchi wamekuwa na mwamko mkubwa kwa sababu kwanza kuna zile namba 115 ambazo wanazitumia wanapokuwa na uhitaji, lakini pia hata watoa huduma wanapohitaji huduma hiya ya community taxi au ambulance, wao wanapiga tu 115, itapokelewa kwenye kituo cha mapokezi kwa maana ya dispatch center iliyoko kwenye mkoa, na hiyo inarahisisha sasa hata mawasiliano, uko wapi, unataka mgonjwa wako ana changamoto gani, basi anapata huduma kwa haraka sana. Hii ni bure kabisa. Kwa hiyo wananchi wameona umuhimu wa kutumia hii kwa gharama nafuu kabisa, ni bure. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa na watu wengi sasa wanasafirishwa. Tumeona hata vifo vya kina mama wajawazito navyo vimeweza kupungua ukilinganisha na hapo awali, lakini vile vile vifo vya watoto wachanga na vyenyewe vimepungua kutokana na kupata hii huduma ya usafiri wa dharura, lakini mfumo mzima wa usafirishaji kwanza kwa kutumia namba za 115 kama namba ya dharura kwa kina mama wajawazito, lakini mfumo wa kutumia, lakini malipo kwa wale community taxi yameunganishwa kwa kutumia TEHAMA, ambapo hahangaiki sio aanze kwenda benki, sio asainishe cheki, sio afanye nini. Ule mzunguko unarahisishwa kwa sababu mambo yote yanafanyika kwenye mfumo na mwisho wa siku hela anaiona kwenye akaunti yake ya simu au ya benki.
Naitwa Dr. Deogracia Mkapa, hii ni mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe. M-Mama ni mfumo ambao unatumika, unatusaidia wakati wa kutoa rufaa zinazohusiana na uzazi kwa wamama wajawazito wakati wa kujifungua au changamoto za watoto wachanga. Tunajua tunazo ambulensi, lakini pia Mfumo wa M-Mama unaturuhusu kutumia madereva jamii ambao kwenye halmashauri tumewabaini wakapatiwa mafunzo maalum ya kusafirisha wagonjwa ambao wanaweza kupigiwa simu na wakatusaidia kusafirisha wagonjwa wetu pale ambapo ambulance inakuwa imetoka kwa shughuli zingine. Kwa kweli huu mfumo umetusaidia sana kuwezesha kuhakikisha wakina mama wanafikishwa kwenye vituo vya kutolea huduma kwa wakati ili kuweza kuokoa maisha ya mama na watoto. Kitu kingine kikubwa ambacho kinasaidia kwenye huu mfumo wa M-Mama ni ile taarifa. Kupitia mfumo wa M-Mama, unapotoa rufaa kwenda kituo kingine, lazima mawasiliano yanakuwa yameshafanyika kwenye kituo unachokwenda. Kwa hiyo watoa huduma unakuta wameshajiandaa na aina ya mgonjwa wanayotegemea kumpokea, na kwa sababu hiyo huduma zinaenda haraka. Mama akishapokelewa tayari anakuta watoa huduma wanajua wanampokea mgonjwa wa namna gani kupitia ule mfumo. Kwa hiyo wanakuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kupokea aina ya mgonjwa huyo na huduma zinaanza mara moja. Kwa hiyo ni mfumo ambao unafanya kazi vizuri sana na kwa kiasi kikubwa umesaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwa nafasi yangu kama msimamizi wa huduma kwenye eneo langu, kwa kweli napenda kuipongeza sana serikali kupitia huu mfumo. Umetusaidia sana kuhakikisha akina mama wanaopata rufaa wanaweza kufika kwenye vituo vya rufaa mapema, lakini pia wanaweza kupata huduma zile ambazo walikuwa wanaziendea kwa mapema zaidi, kwa maana mawasiliano yanakuwa tayari yameshafanyika kabla. Tunaendelea kuutumia kwenye maeneo yetu, unafanya kazi vizuri. Dispatch centers zinapokea simu na kutusaidia kudispatch wagonjwa vizuri kabisa na kwa uharaka mno. Madereva wa jamii pia wanafurahia kwa sababu wamekuwa sehemu ya kusaidia kutoa huduma kwenye jamii, wanajiona kama sehemu ya watu wanaosaidia wengine kwenye jamii. Kwa hiyo na wenyewe wanafanya kazi kwa ukaribu sana na watoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Kwa jina naitwa Dr. Deo Donald Kisaka, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Muleba. Halmashauri ya wilaya ya Muleba ni moja ya halmashauri katika mkoa wa Kagera ambao una halmashauri 8. Muleba tuna vituo vya afya vya serikali 42 na tumeendelea kuboresha huduma za afya. Tunaendelea kuboresha mfumo wa M-Mama ambao ni usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito, na mfumo huu unarekodiwa katika hospitali yetu ya mkoa ambako kuna call center ambayo inafanya mawasiliano na katika vituo vyote vya kutolea huduma ya afya. Wataalamu wa afya wameshaelekezwa, lakini vile vile tumewaelekeza wananchi wanapopata dharura na changamoto, hasa kina mama wajawazito, kupiga namba 115 ili kupata mawasiliano na kuweza kuhudumiwa. Tunao takribani madereva 115 ambao wanatoa huduma ya jamii, lakini halmashauri ya wilaya ya Muleba ina ambulance 8 ambazo zinaendelea kusapoti utoaji wa huduma ya rufaa. Huduma zote hizi zimeunganishwa katika mfumo wa M-Mama. Kwa mwaka 2025 tunaoendelea nao kuanzia Januari hadi Juni 30, takribani akina mama 412 wametumia huduma ya M-Mama katika vituo mbalimbali vya halmashauri ya wilaya ya Muleba. Tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mfumo huu ambao umetuwezesha kufanya rufaa rahisi kwa akina mama wajawazito, na tunaona matokeo chanya ya sasa ya akina mama kuwahi katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Naitwa Dr. Elizabeth Nyema, ni mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kazi kubwa na nzuri ambayo ameendelea kuifanya katika eneo la afya. Afya tumeendelea kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali, lakini niende moja kwa moja tu kwenye eneo la mama. Imekuwa ni huduma ambayo tunaishukuru sana na kuipongeza. Ni huduma ambayo imeendelea kumsaidia mama mjamzito kufika haraka katika kituo chake, lakini pia kuendelea kusafirisha watoto wachanga. Na tumeendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa mkoa wa Mbeya, lakini pia wamama wameendelea kupata hii huduma kwa wakati. Na tuendelee kuwapongeza waganga wafawizi wa vituo kwa kuhakikisha kwamba wanatenga fedha za kulipa wale madereva wanaosafirisha wamama wajawazito pamoja na watoto wachanga. Lakini pia tuendelee kushukuru sana serikali. Tumeweza kupata ambulance ambazo zimeendelea kusaidia kwa kiasi kikubwa kusafirisha wajawazito, na sisi kama mkoa wa Mbeya tumeendelea kufanya vizuri katika eneo la mama kwa kushirikiana na serikali.